Mpendwa mtazamaji wa televisheni yetu ya NiaMedia, ikiwa leo ni siku ya maadhimisho ya siku ya wanawake katika teknolojia ya habari na mawasiliano. Leo hii NiaMedia tuko hapa katika ukumbi wa shule ya sekondari ya Shaban Robert ambayo iko hapa jijini Dar es Salaam, na tumefanikiwa kuweza kukutana na watu mbalimbali ambao ni wadau katika tasnia hii ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Ikumbuke kwamba leo ndio maadhimisho ya siku hii kimataifa, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukutana na watu mbalimbali hasa ambao ni wanawake, sasa wanawake na wasichana ambao wanahusika katika tasnia hii ya habari na mawasiliano. Pembeni yangu hapa niko na mmoja wa wadau wakubwa wa teknolojia ya habari na mawasiliano hapa nchini Tanzania, ambaye yeye tutaongea naye, atajitambulisha, lakini pia tutakwenda kujua namna gani ambavyo ameweza kuhusika katika teknolojia hii ya habari na mawasiliano, lakini pia ameweza kufikia wapi, hatua ambazo amezipiga mpaka hapa halipo mpaka hivi sasa. Hii ni NiaMedia, endelea kuwa nasi ili kuendelea kujua zaidi kuhusiana na siku hii ya leo. Dada, nimefurahi kwa sababu leo tumeweza kukutana katika siku ambayo ni muhimu sana, hasa kwenu nyinyi wasichana na wanawake, kwa sababu ni siku kubwa ambayo mnaiadhimisha katika masuala ya teknolojia na teknolojia ya habari na mawasiliano. Wewe kama mdau, kwanza kabisa tungependa kujua, watazamaji wanapenda kujua jina lako kiufupi, labda wewe ni nani na kifupi, afu tutaendelea zaidi. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Hajra Honero, ni mwanafunzi ninayesoma Bachelor ya Computer Science katika chuo cha Uhasibu Arusha. Lakini pia mimi kama mwanateknolojia ninafanya kazi na Apps and Girls kama trainer wa coding clubs za Apps and Girls mkoani Arusha na Kilimanjaro. Kwa siku hii ya leo tunaifurahia kwa sababu tumeweza kufahamu mengi ambayo yanafanywa na wasichana katika masuala mazima ya TEHAMA, lakini pia imekuwa ni chachu kwa ajili ya wasichana wengine, especially wanafunzi wa sekondari ambao pia tuliweza kujumuika nao siku ya leo, kwa kuwa tunaamini kwamba watakuwa wameweza kuwa inspired na pia wameweza kuwa aware na masuala mazima ya teknolojia na kuona kwamba kwa kutumia teknolojia wanaweza wakafanya vitu vikubwa, na hii pia kwa upande wa wasichana itatusaidia katika kuondoa ile gender gap inayo exist kwenye jamii zetu za Kiafrika. Ndio.
Sawa sawa. Tunashukuru kwa ajili ya utambulisho wako kwa kifupi. Natumaini watazamaji wameweza kukufahamu japo kwa uchache. Leo hii kama nilivyosema, ndugu mtazamaji, ni siku ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wasichana katika teknolojia ya habari na mawasiliano. Dada, kama wewe kama mdau wa teknolojia ya habari na mawasiliano hapa nchini Tanzania, na bado unaendelea kujifunza zaidi ili kuendelea kupata ujuzi zaidi, kwa sababu umeniambia bado unasoma, labda nikuulize swali ni kwamba katika maadhimisho ya siku hii ya leo ya siku ya wasichana duniani katika teknolojia ya habari na mawasiliano, wewe umeionaje au unajisikiaje katika kuiadhimisha siku hii ya leo? Karibu.
Asante. Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru Tigo pamoja na Apps and Girls kwa kuandaa siku hii ya leo na kuweza kuwajumuisha wasichana mbalimbali ikiwepo wanafunzi na wadau wengine wa teknolojia, kwamba pia hii inaleta mantiki kwenye jamii kuona kwamba ipo sababu ya sisi kusherehekea siku hii, kwa sababu wapo wasichana wengi ambao wanafanya vitu vingi na wanawake kwa ujumla. Kwa hiyo kwa siku hii ninaweza kusema kwamba imekuwa ni vizuri na kwamba jamii imeweza kuelewa kwamba sehemu ya mwanamke kwenye teknolojia ni nini, kwamba inatambulika kidunia kabisa. Lakini pia kwa kuwa Apps and Girls imeweza kuaddress nini inafanya, Kuhusu masuala mazima ya wanawake na digitali. Kwa hiyo hii pia imeweza kuweza kuinua wadau wengine na kuweza kuwasaidia mabinti ambao wako sekondari hata mavyuoni pia kwa ujumla, na kuona kwamba ni kwa namna gani sasa tunaweza tukawasaidia mabinti kwenye masuala mazima ya teknolojia. Na kwa siku hii ya leo pia inaonyesha serikali kwamba kwa namna gani kuna umuhimu wa kusherehekea maadhimisho ya wasichana kwenye teknolojia, kwa sababu pia Apps and Girls imeweza kutoa awards kwa wasichana ambao wana influence na kuonyesha kwamba wameleta significant impact kwenye jamii. Hiyo pia inaleta motisha hata kwa mabinti wengine ambao wako mashuleni kuona ni kwa namna gani wanaweza kutumia teknolojia katika kutatua changamoto mbalimbali kwenye jamii.
Sawa sawa. Naona umekuwa ukizungumzia taasisi ya Apps and Girls ambao ndio hawa hapa, na natumaini kwamba wewe mwenyewe ni mmojawapo wa wahusika katika Apps and Girls. Sasa kama ni hivyo basi, swali langu ni kwamba mtazamaji anakuwa na hamu ya kujua kama wewe ni mmoja ya wanatasnia ya teknolojia ya habari na mawasiliano, na pia kama ulivyosema kwamba wewe ni mmoja wa wadau wa Apps and Girls. Swali ni kwamba je, mpaka kufikia hivi sasa ni hatua gani ambazo umeweza kuzipiga ukiwa unaendelea ukiwa upo ndani, yani uko ndani ya hii teknolojia na mawasiliano? Karibu.
Asante, nafurahi kwa swali lako. Kupitia Apps and Girls ndo ninaweza kusema kwamba walinipa mwangaza kwenye masuala mazima ya teknolojia. Kwa hiyo kupitia hao nimeweza kupata mafunzo mbalimbali, na mimi nilikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi ambao tulikuwepo kwenye coding clubs za Apps and Girls mashuleni. Kwa hiyo hiyo mimi pia ilinisaidia. Kwa hiyo kutokea pale niliweza kuanzisha miradi ya kiteknolojia, nikisema kwamba tulikuwa tunapewa business tuanzishe, tulikuwa tunapewa business training kwa ajili ya kuanzisha kudevelop business idea na kuona kwamba kwa kutumia teknolojia tunawezaje kuwa wajasiriamali wa kiteknolojia. Kwa hiyo kupitia hapo Apps and Girls mimi nimeweza kuanzisha mradi wangu ambao ni website inayoitwa Let Her Free, kwa sababu nimeona kwamba changamoto iliyokuwepo kwa vijana na mabinti wengi ni kwamba familia na jamii kwa ujumla inashindwa kuaddress kwa mabinti especially issue ya sexual education. Kwa hiyo Let Her Free itakuwa inawapa mwangaza wasichana na vijana wengine kwa ujumla juu ya masuala mazima ya afya ya ujinsia, na hii itasaidia katika kuondoa mimba za utotoni, tunaamini hivyo, na pia katika kusaidia kuondoa zile sexual transmitted diseases, lakini pia zile harassment ambazo ziko kwenye jamii. Hiyo ni kwa upande wa kwamba nini nimefanya na Apps and Girls, lakini pia nikiwa Apps and Girls kama mwanafunzi niliweza kushiriki katika mashindano ya Olympic ya First Global Robotics Competition mwaka 2018 Mexico na mwaka 2018, mwaka 2019 Dubai. Lakini hii pia imenisaidia kwa sababu nimeweza kupata exposure, lakini pia nimeweza kuona kwamba kumbe ICT sio tu computers wala sio ni website au mobile application. Pia robotics ambayo ni application ya kutumia marobot inaweza pia ikatusaidia sisi kama Waafrika katika kutatua nyesha mabinti na kuwaona kwamba okay, kwa sababu robotics inaweza ikasaidia kwenye kitu hiki na hiki, kwa hiyo kuna umuhimu wa sisi kusoma robotics, ndio? Kwa hiyo hapo tayari tunakuwa tumejikuta kwamba tunawaleta mabinti wengi kwenye masuala ya nini, ya TEHAMA. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema kwamba ni kuwa encourage mabinti, lakini pia wajifunze kuwepo wa role models. Wao wanakuwa wanaangalia wasichana wangapi wanafanya vitu gani kwenye teknolojia. Lakini pia community muda mwingine ina discourage. Kuna zile harassment kwamba women they can't do this, okay? Kwa hiyo I address kwamba jamii pia istop, iachane na hizo mila na hizo imani kwamba mabinti hawawezi kufanya hivyo. Muda mwingi sana ina discourage na kuwafanya kwamba mabinti wao wasiweze kujitoa katika masuala mazima ya TEHAMA.
Asante sana dada Hajra. Natumaini wapenzi watazamaji watakuwa wameweza kuelewa mambo mengi sana kuhusiana na siku hii ya leo, lakini pia kuhusiana na Teknolojia ya masuala ya habari na mawasiliano. Tunashukuru sana kwa ajili ya muda wako. Mungu akubariki sana na tunakutakia kila la heri, kwa sababu bado tunajua unaendelea kupambana kuendelea kuongeza ujuzi zaidi, na tunaamini kwamba siku moja utakuja kuwa mtu mkubwa sana hasa kwenye teknolojia hii ya habari na mawasiliano. Mungu akubariki sana. Mpendwa mtazamaji wa channel yetu ya NiaMedia, leo hii tuko hapa katika ukumbi wa shule ya sekondari ya Shaban Robert hapa jijini Dar es Salaam, na leo hii tumekuwa hapa kwa ajili ya kuweza kufuatilia hasa na kuunga mkono na kila kitu ambacho naweza nikasema siku hii ya kimataifa ya wanawake au wanawake na wasichana ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Moja kwa moja kutoka hapa katika ukumbi wa Shaban Robert, ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Tunakusihi uendelee kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Uwe na wakati mwema.